Rais Uhuru Kenyatta amepangiwa kuzuru magharibi ya Kenya hapo kesho kuzindua miradi ya maendeleo. Robert Wanyonyi anayo taarifa inayodadisi uhalisia wa ziara hiyo ya rais katika ngome ya upinzani.
Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta hapa magharibi ya Kenya si jambo geni, hususan wakati huu ambapo joto la siasa linaanza kupanda na eneo hili kuonekana kubaki ngome ya upinzani. Ziara yake inayoanza hapo kesho itamfikisha hadi kiwanda cha karatasi mjini Webuye kwa shughuli ya ufunguzi rasmi baada ya kiwanda hicho kuporomoka miaka 8 iliyopita.
Hizi ploti imekuwa juu, watu wameanza kujipanga kwa biashara.
Aidha, amepangiwa kuanzisha miradi mingine ukiwemo uzinduzi rasmi wa kutiwa lami barabara ya Kapsokwony Kopsiro hadi Namwela, na ilivyo ada zipo hatimiliki za mashamba zilizoratibiwa kutolewa kwa wakaazi wa wilaya ya Mlima Elgon.
Hiyo kiwanda tangu ifungwe, kulikuwa na wafanyikazi walikuwa wakifanya hapo kazi. Walienda tu nyumbani, hawakulipwa chochote. Wengi wao wamekufa, watoto wao walidrop kutoka shuleni, hawakuendelea na masomo.
Ndani ya mwezi mmoja, kiongozi wa taifa atatua magharibi ya Kenya kwa mara ya pili. Ananuia kutumia ziara hiyo kupima uungwaji mkono kwa azima yake ya kukitetea kiti chake katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Rais kukuja kesho, injini yake anatakana atembee mwenyewe, ajionee, si aambiwe au akijikagulia mwenyewe.
Huo mradi wa Pan Paper ni kuempower youths na kuwapatia kazi.
Mnamo siku ya Ijumaa, Rais Kenyatta atazuru hospitali ya rufaa ya Bungoma kabla ya kukamilisha ziara yake kwa kuzindua mradi wa kutia lami barabara ya Musikoma Bumula hadi Buyofu.
Those who have been critical of our ambitions, those who have been critical of our way of working, have not been critical in really sense, but have been a strength, because their criticism has given us more power to make sure we push the government to deliver.
Kwa mara nyingine tena katika muda wa mwezi mmoja, Rais Uhuru Kenyatta anaanza ziara yake katika eneo la magharibi ya Kenya, huku wadadisi wa masuala ya kisiasa wakisema kwamba hili ni eneo ambalo huenda likaamua hatima ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Robert Wanyonyi, KTN Leo.